Kwa mwendo tunaoenda nao huu, mnaona ndazidi kuchelewesha kanisani. Kwa hiyo naona mimi bora niishie hapa, ila naomba uwahi kurudi.
Sawa. Nakuahidi kwamba sitakawia kurudi. Pindi ibada tu itakapoisha, tarejea nyumbani mapema tu.
Kweli?
Yeah.
Okay, sawa.
Haya. Basi sawa.
Lakini kuna kitu nisahau kukuuliza.
Kitu gani tena?
Ni kuhusu Tina.
Tina?
Yeah.
Uliza.
Ulifanikiwa kuongea naye kwamba amefika salama au la?
Niseme tu sikufanikiwa kumpata kwa sababu kwenye simu yake hapatikani, na nahisi kule kijijini aliko mtandao unasumbua. Kwa hiyo mpaka sasa sijui kama alifika salama au la, sina taarifa zake.
Okay. Sawa. Baadaye basi. Mimi ngoja nirudi nyumbani.
Haya, bye.
Bye.
Sielewi. Sikuelewi Mkunda. Sikuelewi kabisa. Hii hela na mzigo haviendani kabisa, mbali. Kaskazini na kusini haviendani. Nini kinaendelea Mkunda?
Bosi, hiyo hela ni kutokana na mzigo ambao amenipatia Dogo Mwizi, na pia Dogo Mwizi aliniambia kwamba mzigo ulikuwa mdogo sana safari hii.
Mzigo ulikuwa mdogo? Mzigo ulikuwa mdogo? Dogo Mwizi. Vipi? Ule mzigo nilokupatia ulimfikishia Mkunda?
Mzigo nilifikisha boss, nilifikisha.
Nimekumbuka. Hapa kuna mchezo udogo anatuchezea. Kwa sababu hata juzi kuna taarifa niletea nyumbani, nilipomuuliza kuhusu mzigo alishtuka sana.
Sikuwaza kwa wakati ule shida ni nini. Sasa napata picha. Kuna mchezo tunachezewa. Yaani mtoto nimemfundisha kazi mimi mwenyewe, amekuwa akipanga, sasa ananirudia. Ha? Mwanafunzi amekuwa bora, anataka shindane na mwalimu, si ndio?
Sasa bosi, mimi naona huyu dogo kashaanza kuota mbawa. Kanajifanya kajanja kajanja. Kamezoea. Na wewe ndio bosi wetu umemfundisha yule dogo. Kwa hiyo hapa tufanye kitu bosi. Tumkomeshe huyo dogo asirudie tena ile swala. Au unaonaje hapo bosi? Maana haiwezekani yeye anachakachua mzigo. Alafu mzigo mimi najua kwamba kila siku mzigo unakuwa mkubwa, mzigo unakuwa mwingi. Lakini nashangaa safari mzigo unakuwa mdogo sana.
Na kama ni hivyo, kama ameweza kuchukua mzigo mkubwa kiasi hicho, inamaanisha alianza zamani, alikuwa anachukua kidogo kidogo. Sasa hivi kashazoea, ndio maana kaipiga pakubwa. Hichi anachokifanya ni dharau.
Sasa
Sasa mimi nitajua cha kufanya, kwamba kwa nini mimi ni bosi na ni kwa nini mpaka leo mtaji upo. Nitamuonyesha. Niachie mimi. Haiwezekani. Mtoto wa juzi yule, mtoto mdogo kabisa. Nitamuonyesha.
nakukubali sana bosi wangu. Ukitoa maamuzi yoyote sisi tutafanya kazi. Maana dogo naona kama ni kashaota mbawa tayari. Amejifanya Zuchu, fanya na trend. Ajifanya yuko vizuri, ameujua mji. Kwa sababu tamko tu.
Za siku askari chuma.
Ah, salama kiongozi, vipi habari yako?
Ase salama.
Za huko toka kiongozi.
Ai, njema tu za hapo nyumbani.
Ah, Mungu anasaidia. Ehe, niambie.
Ase, nimepigiwa simu leo asubuhi na inspector. Nikawa nimeenda kituoni. Kwa hiyo kuna taarifa nataka, kuna jambo nataka nikwambie.
Vipi? Kuna nini kwani?
Inspector amesema kuna operation ya emergency imetokea, kwa hiyo inatakiwa tuifanya kwa haraka sana iwezekanavyo.
Zilikuwa ni wiki 3 za mapumziko na bado hata mbili hazijaisha. Nashangaa mbona ghafla sana? Kwani imekuwaje?
Hata mimi sielewi, lakini inasemekana kwamba kwenye huu mtaa kuna vijana wengi sana wanauza na kutumia madawa ya kulevya, hali ambayo inapelekea inapoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo inatakiwa operation ifanyike haraka sana iwezekanavyo.
Sawa, tunaanzia wapi?
Ah, kaka.
Naam kaka.
Kaka, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Kaka, huwezi ukaamini. Nice amenifanyia kitu kibaya sana. Yaani kitu alichonifanyia Nice hata mimi mwenyewe sielewi.
Kwa nini kaka?
Nice kumbe ana mwanaume mwingine huko. Yaani alikuwa anatugonganisha mimi na huyo mwanaume wake mwingine huko.
Ah,
Kaka, hichi kitu mimi kimeniuma sana. Na kinanifanya nione kabisa kwamba yanajirudia yale yale ya kwa Tina yani. Na mimi saizi nishachoka kaka, nishachoka kuumizwa na mapenzi.
kwani imekuwaje kaka?
Jana Nice alikuja hapa. Sasa wakati anaondoka tukiwa tunaagana hapo nje, kuna kijana mimi nilimuona akiwa anachungulia. Na yule kijana ni mmoja kati ya wale vijana ambao siku ile alinivamia na kunipiga. Sasa mimi nikaona isiwe kesi. Ngoja kwanza nimfuate yule kijana ili nimuulize ni nani aliyewaagiza kuifanya vile na kwa nini walinipiga.
Ndio.
Basi nikamwaga Nice kwamba ngoja nakuja mara moja. Sasa nilipofika kwa yule kijana kule, mambo aliyoniambia yani ndio akanichanganya zaidi, yani akanichanganya akanivuruga kabisa yani.
Ndio.
Akaniambia kwamba Nice ndio chanzo cha mimi kupigwa. Yaani kumbe Nice Ndio chanzo cha yale mambo yote yaliyotokea. Na akasema kwamba wenyewe waliagizwa tu na bosi wao kwamba waje wanishughulikie, na bosi wao aliwaagiza kwa sababu aligundua kwamba mimi na date na Nice. Kitu kinachonichanganya zaidi nilivyorudi kwa Nice, naye ananipa habari zingine kabisa. Nice yeye ananiambia kwamba oh, alikuwaga ni mpenzi wake zamani, sijui walishaachanaga. Sasa yani mimi nachanganyikiwa, yani sijui nimuelewe nani sasa, sijui nimuelewe Nice au sijui nimuelewe yule kijana. Yani sielewi kabisa yani kaka.
Kwa hiyo kaka, wewe umechukua maamuzi gani labda katika hilo?
Hivi mkaka, ni kwa nini bado mpaka sasa hivi unaendelea yani kunifuatilia tu? Mimi sisha malizana. Sasa kinachokufanya wewe uendelee kunisumbua sumbua kitu gani?
No, wewe na mimi tumeshamalizana, ila mimi na wewe hatujamalizana. Na nikwambie kitu, nayafuatilia maisha yako kwa sababu bado nakupenda, nakupenda sana. Kumbuka pia kitakachotutenganisha mimi na wewe sio Maxi, ni kifo peke yake.
Hivi hayo maneno unayoyaongea ongea unayasikia kweli? Nafahamu kwamba wewe ndio uliotuma vijana wako wakamshambulia Max, lakini usichokijua ni kwamba Max ndio mwanaume ambaye nampenda kwa dhati, sawa, na wala sio wewe. Kwa hiyo hizo pesa pesa zako, yani usijifanye yani ukalinga ukana kwamba unaweza ukanimiliki mimi.
Laiti ungejua kinachoenda kumtokea huyo unaosema wewe unampenda, usingezungumza maneno yako ya kijasiri. Na kumbuka, nimefanya vitu vingi sana kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo hatuwezi kuachana kirahisi, bado nakupenda.
Sikiza nikwambie, kwa chochote kitakachomtokea Max, sheria itafuata mkondo wake.
Mimi nimeona bora tu niachane na Nice kwa sababu naona kabisa mimi sina nyota kabisa ya mapenzi. Kama Tina alinifanyia vile akaniumiza, Nice naye naona ndo tunakoelekea. Kwa mimi naona bora tu nijikwepe mapema kabisa kabla mambo hayajawa makubwa.
Lakini kaka, ngoja mimi nikushauri kwamba huenda Nice anakupenda zaidi wewe kuliko yule mwingine. Mbona anaonekana tu ana upendo na wewe eh? Hebu jaribu kufikiria zaidi, jaribu kutafakari. Sasa kama mtu alikuwa na date naye zamani, sasa hivi si washaachana? Nice mimi namwamini, hawezi kufanya hivyo makusudi kukuharibia wewe. Lakini pia kaka, hata hali yetu yenyewe unaiona. Unataka tena turudi kule mchangani? Tutafanyaje sasa? Tukateseke tena sasa? Tofauti na hayo, hebu chukua maamuzi. Jaribu kumpigia simu, ongea naye vizuri. Nice anakupenda kaka, anakupenda mno, mimi namwamini Nice. Usifanye hivyo kaka.
Nimekuelewa kaka, na ndio maana nikaamua nikuite wewe kwa sababu nilijua tu kuwa utanishauri kitu kizuri sana. Lakini pia wewe ndio umenifumbua macho, na mimi sasa nimeanza kuona kuwa huenda kitu anachokizungumza Nice yupo sahihi, ila ni kwa kitu kimoja kwamba mimi baadaye nitampigia Nice na nitazungumza naye, tutamaliza haya mambo.